Taarifa ya kutia moyo sasa. Kwa muda wa miaka michache iliyopita, maradhi ya saratani yamezua changamoto kuu, si tu kwa jamaa za wanaougua, bali kwa taifa nzima. Gharama na huduma za matibabu zikiwapiga wengi bumbuazi, haswa katika hospitali za umma. Lakini juhudi za hospitali kuu ya Nakuru kujenga kituo cha matibabu kumetoa matumaini na mwanga kwa wakazi wa Nakuru na kaunti jirani. Sam Gituku alizuru hospitali hii na hii hapa taarifa yake.
Imekuwa ada sasa wagonjwa kufika hospitalini kulalamikia maumivu fulani na kupewa dawa. Baada ya miezi kadhaa wagonjwa wasipate nafuu na mwishowe wanapatikana na saratani. Tamko ambalo hutangaza kiza maishani mwa wagonjwa na familia zao, hali ambayo imeanza kubadilika katika kaunti ya Nakuru. Patricia Wangari anauguza saratani ya matiti.
I noticed a scar just right below my breast, and I got worried because it was producing some pus.
Ugonjwa wake ulibainika Juni mwaka huu. Wakati huo hospitali ya Nakuru ilikuwa imeadhimisha mwaka mmoja wa kituo cha kutibu saratani. Imekuwa miezi 4 sasa na tulimpata Patricia akipokea matibabu ya chemotherapy.
Zile za kwanza za the first four, kwa sababu ziko na phase ya kwanza na ya pili. Hizo ndio zilikuwa na challenges. Ukiwekwa dawa unakuwa nauseated, saa zingine unatapika, unahara. It is been a challenge.
Hapo awali wagonjwa wa saratani walilazimika kusafiri hadi hospitali kuu ya Kenyatta na ile ya Moi mjini Eldoret kupata matibabu, lakini sasa wakazi wa Nakuru na kaunti nyingine jirani wamepata afueni.
We have been able to put about 600 patients on chemotherapy treatment. All these patients would be going outside this facility and this county.
Huku takwimu zikiashiria Wakenya 47,000 hupatikana na maradhi ya saratani kila mwaka, kaunti ya Nakuru ikionekana kutoa matumaini, kituo hiki kikiwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa 13 kwa wakati mmoja kupata chemotherapy.
Lazima nisikie kama mwili iko na nguvu.
Kama Patricia, Ibrahim Ndungu mwenye miaka 24 aliuguza saratani tangu mwaka jana alipopatikana na uvimbe uumeni mwake.
Ule uvimbe ukatolewa, which it was 271 grams. Hiyo ni kama nyama nusu quarter.
Matibabu yakaanza katika hospitali ya Nakuru na baadaye mjini Nairobi alikopata matibabu kwa kutumia miale ya radiotherapy.
Nikafanya 6 sessions nikamaliza by April. Nikatuma Nairobi for radiotherapy at Nairobi Hospital, nikafanya 21 sessions. And today I'm a survivor.
Japo hospitali ya Nakuru inatoa matibabu ya kimo, wagonjwa waliozidiwa na kuhitaji matibabu ya miale wangali kupata afueni.
At the moment we have hired or rented a house in Nairobi because chemotherapy treatment, I mean radiotherapy treatment is a lengthy treatment where you have to stay for like 6 weeks. So at the moment we are paying for a house somewhere in Nairobi where our patients are housed.
The numbers that are going to Kenyatta are too many. And as we are aware, cancer is a disease that progresses very fast. And because of the delays that are sometimes experienced in Kenyatta, the disease is able to progress.
Ushirikiano baina ya serikali ya kaunti na ile ya kitaifa unafadhili kituo cha matibabu kwa miale. Hiki kitakuwa kituo cha tatu katika hospitali za umma, ujenzi ukifanywa kwa utaratibu na umakini kuhakikisha viwango vya kimataifa vinafuatwa ili kuhakikisha usalama wake. Ujenzi unaoendelea ni wa kituo cha matibabu kwa miale, yani radiotherapy. Ujenzi huu unatarajiwa kugharimu takriban shilingi nusu bilioni na kituo chenyewe kitakamilika ifikapo mwezi Mei mwaka ujao na kuipelekea hospitali hii kufikia viwango vya matibabu na kutoa huduma kwa wagonjwa wa saratani. Sam Gituku, runinga ya Citizen, katika hospitali kuu ya Nakuru.